Safari ya miaka 15 ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Hamisi Kigwangalla imefikia tamati na awamu hii amepigwa chini. Sasa huu ni ujumbe wake maalum ambao ameuandika kwa chama na wananchi ambao amewatumikia kwa takribani miaka 15, nikiwa nazungumzia miaka 5 kwa wananchi wa Nzega na miaka 10 kwa wananchi wa jimbo la Nzega Vijijini. Nukuu ya ujumbe ambao ameuandika Hamisi Kigwangalla: wananchi wenzangu wa Nzega Vijijini, kwa miaka 15 tumetembea pamoja, tumeshirikiana kujenga Nzega mpya inayoonekana na kupendeza leo. Tumeshirikiana katika changamoto na tumeshirikiana katika ndoto ya kuliletea jimbo letu heshima na nafasi yake stahiki. Safari ya kura za maoni imehitimishwa na safari hii haikuwa yetu. Nimepokea matokeo haya kwa moyo wa unyenyekevu, nikitambua kwamba demokrasia ndani ya chama chetu ni nguzo kuu ya uimara wake. Alhamdulillahi kwa kunifikisha hatua hii. Nawashukuru kwa dhati wananchi wote wa jimbo la Nzega nililohudumu kwa miaka 5 na Nzega Vijijini nililohudumu kwa miaka 10 kwa imani, upendo na mshikamano mlionipa kwa kipindi chote cha utumishi wangu. Ni heshima kubwa kwangu kuwawakilisha na kuwatumikia kwa kipindi cha miaka 15. Kwa heshima ya kipekee namshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake thabiti, hekima yake ya kipekee na dhamira yake njema ya kuliongoza taifa letu na chama chetu kwa uadilifu, mshikamano na mafanikio makubwa. Mimi nitaendelea kuwa askari mwaminifu chini ya uongozi wake, nikiwa tayari kulitumikia taifa langu na chama changu popote nitakapohitajika. Tumpokee kwa heshima aliyeteuliwa, tumtie moyo na tushirikiane naye kuendeleza kazi ya kuwatumikia wananchi. Mimi nitaendelea kuwa mwana CCM mwaminifu na Mtanzania mtiifu. Mungu ibariki Nzega Vijijini, kidumu Chama cha Mapinduzi na Mungu ibariki Tanzania. Ni ujumbe ambao umeandikwa na Dr. Hamisi Kigwangalla aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Nzega Vijijini kwa miaka 10, lakini mbunge wa jimbo la Nzega kwa miaka 5. Jumla amekaa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuwatumikia wananchi wa jimbo la Nzega, wananchi wa Nzega kwa takriban miaka 15. Hii ni Habari Digital. Kwa maoni na ushauri usisahau kusubscribe, kulike na kutuandikia maoni yako kwenye sehemu ya kuandika maoni, lakini pia kushirikisha taarifa zetu kwa watu wengine. Hii ni Habari Digital. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Hakikisha pia unatembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na X at Habari Digital.